Baada ya hapo akaniambia sasa nenda kufanya kazi.
Okay.
Nikatoka nje nikaenda kufanya kazi zile alizokuwa anafanya mama wa dawa, yani mke wake yeye.
Yeah.
Kwa hiyo nikaenda kumsaidia zile shughuli za kuchambua magazi. Kwa nataka andae akasage atupate mafuta ya mawese.
Mm. Magazi ni ya mawese.
Ya mawese.
Mbegu za mawese zile.
Ehe, au wengine wanaita si michikichi, si wanaita vitu gani.
Okay.
Basi nikaenda kumsaidia kuchambua chambua, tukamaliza, akapeleka kupika.
Mm.
Akaingiza kwenye mashine akaanza kuzungusha, kukamua.
Yeah.
Mimi nikarudi nikamsindikiza siku hiyo alikuwa anaenda kutibu sehemu moja inaitwa Buzebazeba.
Mm. Buzebazeba.
Tukaenda kule tukatibu, kwa alikuwa anaenda kwa askari fulani hivi.
Yeah. Yeah. Aha. Aha.
Na siku hiyo kazi kubwa sana aliniambia fanya wewe, sababu tayari naanza kukuamini.
Yeah. Kazi kubwa ufanye wewe.
Nikafanya mimi. Kwa hiyo kuandaa, kuchapa ule mji, usafi wote ule wa pale mpaka kusimika vile vinani tumeza navyo, nikafanya mimi. Yeye amekaa tu pale yuko anakunywa kinywaji.
Kwani kuchapa mji na kusafisha ni kufanya vitu gani?
Kuna kuchapa ni kuondosha vile vibaya, kusafisha ni kutafuta nuru.
Ah, okay. Sawa.
Basi
Mm. Na unachapa kwa kumwagia dawa?
kwa kumwagia dawa, kuchapa kuna aina nyingi.
Mm.
Kuna kuchapa kwa kupandisha jini kwa niaba ya kuving'oa, kama kuna vitu ambavyo ni uchawi kamili.
Mm. Yeah.
Uchawi kamili huwa uondoke kwa kuchapa na dawa, lazima ving'olewe.
Ah, ndio vinang'olewa na jini.
Na lakini kama ni vitu vilivyowekwa vya kusimikwa, kufanyaje, watu ukipiga dawa vinakufa.
Okay. Okay, sawa.
Basi tukafanya ile shughuli, tulipomaliza tukasimika za kwetu, tukaondoka.
Mm. Mm.
Tumerudi nyumbani, akaniambia Abdalla, sasa wakati huu naanza kukuelewa sasa kama unaweza tukaota kwenye shughuli.
Mm. Okay.
Tumekaa hapo sasa, nimeshakaa kwake kama miezi minne mitano sasa.
Mm.
Siku zilivyoendelea kusogea ndivyo palikuwa yanaendelea kutokea matukio mengine makubwa.
Mm.
Siku moja alinishangaza.
Mm.
Kuliko tumetoka sehemu moja inaitwa kwa Noti, Ujiji ile ile.
Okay. Mm.
Pembezoni pale kwa Noti kuna sehemu wanakouza kahawa.
Mm.
Tumekunywa kahawa pale.
Mm.
Tulivyotoka pale tunaenda nyumbani,
Mm.
ilikuwa majira kama ya saa tano, saa tano ndo tumefika nyumbani.
Mhm.
Akaniambia, Abdalla, hamna kuingia ndani.
Yeye huyo? Mm.
Dokta ananiambia hamna kuingia ndani.
Mm.
Basi nikajua pengine hamna kuingia ndani, basi nitapewa hata kiti nikae popote pale nisubiri majukumu yale anataka kuniambia.
Yeah.
Lakini sikuwa kinachoendelea.
Yeah.
Nilienda chini ya mti wa mgazi au sijui inaitwa mchikichi, nikakaa pale chini.
Mm. Mm.
Kwanza nilianza nikasimama, nikawa nimeegamia, nilipochoka nikakaa.
Mm.
Nimekaa. Ilipofika saa 6 usiku, bado niko nje.
Umesimama umekaa sehemu.
Sasa nimeshakaa sasa, nilichoka kusimama nikakaa.
Mhm.
Akaniambia unatakiwa uende makaburini.
Okay.
Niende makaburini, nikafanye nini?
Mm.
Na huruhusiwi kuhoji zaidi. Nikamwambia nimekwambia nenda makaburini.
Okay.
Sasa nilipoambiwa hivyo basi
Mm.
nikaanza safari ya kwenda.
Yeah.
Nimekwenda mpaka pale makaburini.
Mm.
Nilipofika pale makaburini nikabaki na shanga shanga nifanye kitu gani sielewi.
Mm. Na umeenda mwenyewe usiku hiyo kama wa saa ngapi?
Nimeenda mwenyewe usiku, ilikuwa saa 6.
Okay.
Basi nimezunguka mule makaburini, baadaye nikawa nimechoka.
Mm.
Nilipochoka nikaambiwa kuna makaburi fulani yako huku juu kama unakuja Kichangachui ya Wakristo, ndiko niko kwenda.
Okay.
Nikaambiwa panda juu ya kaburi.
Mm.
Nasikia mtu kama ananiambia hivyo, nikapanda juu ya kaburi, nikakaa, nikanyosha miguu, nikaambiwa rudisha mikono yako nyuma uushike huo msalaba nani mgongoni mwako.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo nikarudisha mikono, nikawa nimeushika ule msalaba, nikaukaza, nikaubana katikati ya hili bonde la mgongo hili, nikabana.
Mm. Wewe hapo ulipokaa kaburi la Kikristo waga liko hivi, si limejengewa msalaba huko mwishoni huko. Wewe umekaa kwa mbele hapo, umeweka mikono nyuma au upo huku?
Yaani nimekaa juu, nimenyosha mikono kufuata lile kaburi.
Ah. Okay, sawa.
Halafu msalaba ndo kabaki mgongoni mwangu.
Okay.
Nikabana.
Mm.
Nimekaa hivyo saa 6 hiyo, saa 7, Saa 8. Nikaanza kujiuliza sasa, huyu bwana dhamira yake nini?
Mm.
Sasa mbona kwenye asubuhi itanikuta hapa
Aibu hii.
na sijaona chochote kinachoendelea? Ni nini sasa hii?
Mm.
Na nakumbuka kauli aliyoniambia wakati natoka kule, aliniambia chochote kitakachotokea mbele yako upigane nacho mpaka uhakikishe unakishinda, ukinyang'anya kitu.
Okay.
Sasa huyu mtu ambaye napambana naye mbona hatokei?
Mm.
Nimekaa nimesubiri, hakuna. Nimekaa hapo nimesubiri, hakuna. Baada ya muda, ilikuwa kama saa 9 hivi, niliona unakuja upepo mwingi.
Mm. Mm. Okay.
Kwanza kabla ya upepo ulianza kucheza makaburi. Naona kaburi moja kama linapanda, linapanda juu afu linashuka. Ili nilo likalia na nalo tena linapanda na baki na yale mengine yamebaki chini.
Mm.
Sasa nikiwa kwenye mshangao haya, unaona mara yanainuka kule mbele yanapanda, mimi nabaki naona kama yanakuja kwangu.
Eh.
Yanashuka yanapanda ya huku yu. Sasa akibaki nageuza geuza macho naangalia huku na huku huku na huku.
Mm.
Liliposhuka hili tena lililokuwa la kwangu lililokuwa limepanda limeshinda yote, afu liliposhuka tu kukatokea upepo.
Okay.
Upepo kaja mwingi ukavuma ukavuma, wala majani majani yanapita vumbi ni
Usiku hiyo.
usiku.
Mm.
Nikabaki najiuliza, huu upepo wa kisulisuli wa usiku unatokana na kitu gani?
Okay.
Kwenye ile vumbi nilipotazama mbele niliona lijitu lirefu limefungwa mnyororo kwenye mkono, halafu unakuja unashika kwenye mguu, huku tena umefunga kwenye mkono, unashuka unashika kwenye mguu.
Mm. Yeah. Okay.
Sasa akitaka kunyanyua mguu anatupa kwanza mkono huu, kile kimnyororo kinajitupa pale mbele kwa, halafu anasogeza na mguu.
Mhm. Mm.
Akitena akitupa tena huku tena anafanya kimkono hivi, hiki kimnyororo kinajitupa mbele, anavuta tena huu mguu.
Okay.
Sasa uso siuoni, naona huku chini kwenye miguu na mikono.
Mm. Yeah.
Sasa mkono wake wa kulia akawa ameshika kipande cha fimbo cha kama cha futi 1.5 au futi 2.
Okay.
Nilipomtazama nikakumbuka alichoniambia fundi, atakayetokea mbele yako pambana naye, hakikisha unamnyang'anya alichokishika.
Mm. Okay. Yeah.
Sasa nilipokiona anakuja nikimtazama naona ameshika fimbo.
Mm.
Sasa nikimtazama yule mtu anatisha, akikanyaga chini vumbi inaruka. Ile limnyororo akilivuta likidondokea kule mbele vumbi inaruka.
Okay.
Nikasema ama kweli Abdalla, leo mwisho wangu umefika. Sasa huyu napambana naye namuweza.
Mm.
Akirusha hiki kimnyororo tusikia nimaliza hiki.
Okay.
Wakati niko nahangaika nimeshikilia ule msalaba, nikasikia sauti ikamwambia usiogope, pambana naye.
Mm. Okay.
Nikanyanyuka, nikawa na vizia sasa mikono yake.
Mm.
Nishaona mkono ulioshika ni mkono wa kulia, mkono wa kushoto hauna kitu.
Mm. Yeah.
Alipotupa mkono wa kile kicheni kikaja huku upande wa kushoto, akavuta mguu wa kushoto.
Mm. Mm.
Alipovuta huu mkono wa kulia, nimefumba macho hapo, nikaruka kwenda kumvaa.
Mhm.
Sasa sanaleta ule mkono, nilikutana na ile fimbo, nikashika ile fimbo, yule mtu akapotea.
Mm. Mm. Ah.
Sasa nikabaki na ile fimbo, nilikimbia hizo mbio, nakimbia kurudi nyumbani kwa fundi.
Okay.
Nikakimbia, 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 nikakimbia. Nafika nakata kona, nataka niingie ndani, akamwambia usiingie ndani Abdalla.
Wakatokea.
Nikamkuta yule fundi kule tena ananiambia nisiingie ndani.
Okay.
Huyu bwana amejuaje kama mimi nakuja wakati nimemwacha amelala mke wake?
Yeah.
Au nikaanza kujiuliza ni yule aliyekuja kule au ni nani?
Mm. Mm.
Basi nikabaki nashangaa tu. Kwa hiyo akaniambia hiyo fimbo ichomeke kwenye upenyu.
Mm.
Nikaifatisha bati, nikapanua ule kwenye ubao, nikafatisha kwenye bati, ile fimbo ikachoma pale kwenye mlango.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo nilimalizia asubuhi yangu mpaka ikanikuta hapo niko nje.
Mm.
Akaniambia, Abdalla, una bahati kubwa.
Mm.
Basi tumeendelea na hali hiyo, tumeendelea na hali hiyo.
Mm.
Nikafanya kazi pale sasa, nikaa nimeaminiwa na mimi sasa kujiamini kukawa kunaanza kutokea.
Yeah.
Yale matukio yanayotokea yale ya kama yananikomaza.
Yeah.
Tumeendelea, tumeendelea, nimefika hatua
Mm.
akaniambia sasa, Abdalla, nataka nikutume kazi.
Mhm.
Sitoshiriki, nataka ufanye kazi.
Mm.
Kazi gani? Nikamwambia kuna mgonjwa sehemu fulani, nafikiri unafahamu.
Mm.
Nenda ukampelekee dawa.
Mm.
Dawa gani sijui, wewe mpelekee dawa, utajua utazipata wapi.
Okay.
Sasa nikajua nikienda kuchukua kule ofisini ameshaniambia nitajua nitazitoa wapi, maana yake sio hizi.
Okay.
Nikatulia, nikafikiria.
Kuna sehemu moja inaitwa Bulega kule, nikaenda nikachukua majani, nikatwanga twanga, nikafanyaje, nikaenda nikapeleka.
Mm. Mm.
Sasa wakati nampa ile dawa, nikasikia moyo unaniambia nisonte na fimbo ile niliyoipewa.
Okay.
Kwa hivyo sonta, niliona kama maji yanageuka geuka rangi. Kwa hiyo alivyokunywa paka amepona.
Okay.
Basi nikatoka hapo
Mm.
nikarudi.
Mm.
Siku zikaendelea kupita nyingi tu, baadaye akaniambia sasa, Abdalla, hapa ulipofika inatosha.
Okay.
Mimi nitabaki nakupa vitu ambavyo viko juu. Utakapoingia kwenye tiba nitakufundisha sasa dawa.
Okay.
Lakini kuna vitu ambavyo unatakiwa kwanza uvipate nje na elimu yangu hii.
Mm. Mm.
Akanipeleka kwa shehe mmoja anaitwa,
Subiri. Mashehe usiwataje majina. Kwanza sasa hivi usitaje majina.
basi nikawa nimekwenda nikasoma kwa hiyo shehe.
Kwa huyo shehe. Aha.
Nilipoenda pale tukasoma, akawa ananifundisha aina za majini, tabia za majini, jini wa kutengenezwa watengenezwaje, na unaweza kumtuma kwa wakati gani na akarudisha majibu, majibu unayapataje, na yani mahusiano ya mwanadamu na jini.
Mm. Okay. Huyo shehe alikuwa yuko wapi?
Ujiji.
Ujiji.
Naam.
Okay.
Basi nikasoma soma pale.
Mm.
Baada ya hapo kwake nikaa miezi 6.
Ulikaa kwa muda gani hapo? Miezi 6.
Na
Alikuwa anakufundishaje?
tulikuwa tunajifunza kwa kutumia, umesema nisitaje sana.
Jina tu. Jina tu la huyo mtu.
Kwa hiyo
Jina la majina yote ndio usiyataje. Lakini vitu vyote hivi vingine vitaje.
Tulikuwa tunatumia kuna vitabu fulani tulikuwa tunavisoma.
Vinaitwaje kama unakumbuka majina?
Kuna vitabu tu ambavyo vinaelezea historia za majini, aina za majini na tabia za majini.
Okay. Okay.
Alafu kuna kitabu kimoja ambacho kilikuwa na picha ya maumbo ya binadamu, picha ya maumbo ya majini na nini.
Mm. Mm. Okay.
Unaweza kumtengenezaje jini kupitia mifupa ya vitu, unatengeneza, unapeleka makaburini, unasemea maneno, alafu linatokea kitu.
Mm. Mm. Okay.
Kikitokea kile kitu, alafu unakieleza kiende kikafanye nini.
Okay.
Basi niliposoma kwa yule shehe, baada ya muda nikawa nimetoka kwake, nikarudi tena kwa Majaliwa.
Mm. Okay.
Akaniambia kwa kuwa umeshapata hiyo vitu, sasa nakufundisha dawa za tiba.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo dawa ya tiba ilikuwa ya mwisho baada ya kuwa nimeshajua tabia za majini na aina za majini.
Mm, mm,
Majini wa kutumwa kwenye mazingira ya kiganga, mazingira ya kichawi.
mm.
Mara nyingi wahubiri wengi wanasema kwamba uganga na uchawi ni kitu kimoja, lakini ni vitu viwili tofauti.
Mm. Tufafanulie leo na mhubiri wanakusikiliza hapo.
Aha.
Mm.
Mganga na mchawi ni vitu viwili tofauti kwa sababu hii.
Mm. Mm.
Kwanza labda ni nyambulisha hapo, kati ya mganga na mchawi nani alitangulia?
Sawa.
Aliyetangulia kupatikana ni mchawi.
Okay.
Sasa mchawi alipokuwepo alikuwa akiloga huyu mtu, kama hakwenda kuombewa basi ni wakufa.
Mhm.
Sasa alipoonekana kwamba wengi walikuwa wanakufa na wengine wanakwenda kuombewa, maanake wanaokoka.
Mm, mm,
Sasa ikaonekana maanake huku kunapoteza familia,
mm.
ndio akaja kapatikana mganga, ili mchawi akiloga wakimbilie kwa mganga wakapate uponyaji.
Mm. Mm.
Lakini ni familia zenye mahusiano.
Mm.
Yaani mfano mzuri naweza sema kwamba ni sawa na fisi na simba.
Mhm.
Pori lenye fisi lazima simba wawepo.
Mhm.
Ili simba akiua akitafuna mabaki simba na ni mabaki yale yaliyoliwa na simba, fisi anamalizia.
Mm. Okay.
Tafasiri yake mchawi anapokuwepo lazima mganga awepo.
Mm.
Mchawi akiroga, mganga apate nafasi ya kutibu.
Mm. Mm.
Unaona, kwa sababu asiporoga wewe mganga huna kazi.
Je, una kazi?
Huna kazi kwa sababu utapata kula wapi? Kwa hiyo lazima mahali unaposikia kwa sababu fulani kuna kumevuma kuna wachawi wengi na nini, mganga anabeba begi lake anakwenda kule.
Mm.
Ili wakipiga wale basi waje hapa.
Mm, mm.
Unaona?
Mm. Lakini mganga anatumia majini na mizimu.
Naam.
Mchawi anatumia nini?
Majini na mizimu.
Sasa si vitu vimoja hivyo?
Hapana.
Mm.
Havichangii njia.
Kwani wewe wakati unafanya kazi, kabla tujafika mbele, ulikuwa unafanya kazi nzuri mbaya?
Mimi nilikuwa natumia kazi mwanzo wa kazi unaambiwa usiguse kitu kibaya, kwa sababu ukigusa kitu kibaya kazi inaharibika.
Ah, sawa, mimi nimekujibu. Ulikuwa unatibu watu, ulikuwa unaroga watu?
Nilikuwa natibu watu wanapona.
Watu wanapona.
Wanapona waliorogwa na wachawi. Lakini vile kazi unavyoendelea kuwepo kwenye kazi kwa muda mrefu, ndivyo unavyopata hekima zingine na ufundi mwingine ambao unakuwa ni sehemu ya pili nje na uganga.
Uchawi.
Aha. Na ndio maana
Kwa hiyo ukafikia hatua baadaye huko unaua mikoba miwili ya uchawi na nini unaua.
ukawa una mikoba miwili. Unaona,
Lakini kuna hiyo mikoba mingine, ina maana kama hawa wengine ambao ulikuwa nao wenyewe wanafanya kazi ya kutibu, alafu umeleta mikoba mingine, maana yake umeongeza mizimu mingine au na majini au inakuwaje?
naam.
Na hayo pia kwa mwisho wa siku wewe ukajikuta sawa unatibu wengine wanapona, lakini wengine unaweza ukaua pia.
Inakujaje?
Mm.
Kwanza kwa wale ambao labda wana historia na watu wa Kigoma au ni watu wa Kigoma kabisa, najua labda huenda watapata watu wa Kigoma na kwingine.
Mm.
Kuna chungu fulani ambacho huwa kiko kwenye mizimu.
Mm.
Kile chungu kinatengenezwa kinakuwa na mdomo, mfano kama hapa kwenye gilasi, huu ndo mdomo wa gilasi.
Mm.
Sasa hapa katikati patakuwa pamefungwa.
Mhm.
Pakifungwa huku kanatokea kamdomo kanatokezea kidogo, huku kanatokezea kamdomo kingine.
Mm.
Haka kamdomo huku kulia maana yake kanaonyesha heri, kushoto shari.
Mm. Mhm. Mhm.
Unaona, ni chungu hiki kimoja kina heri na shari.
Mhm. Kimoja. Mhm.
Kwa hiyo ukiona mganga mwenye uwezo kumiliki viungu vya design hiyo, maana yake ana uwezo wa kutibu na kuua.
Wewe ulikuwa navyo hivyo,
Kilikuwepo, lakini nilikiwa sikiweki hadharani.
ila ulikuwa unakitumia kufanya kazi. Tutafika huko, sawa?
Unaona?
Ehe.
Sasa
Mm.
nilikuwa nazungumzia,
Lakini hapo hatujamaliza vizuri. Unataka mganga na mchawi wote kazi zao ni moja.
yani iko hivi, ngoja nifafanue vizuri hapo nielewe.
Eh. Mm.
Kisa cha kuja mganga ni baada ya kuona maana yake shetani anapoteza watu.
Hiyo unanijibu kutoka kwenye maandiko au kwenye nini?
Ni kanuni ya tiba au kanuni ya farume hii, ya farume hii.
Ya kiganga, falme ya giza.
Naam.
Mm.
Kwa sababu baada ya kuona huyo anapiga watu wanakwenda kuombewa, na alikuwa mwanzo hapo awali hakuwa anamjua Mungu.
Mm. Mm.
Sasa mchawi kamtamani kamloga.
Mm.
Si sawa? Sasa anamloga akiwa kwenye himaya ya kishetani.
Mm.
Sasa ugonjwa umemtesa, amefika hatua amefungua mawazo ya kwenda kuombewa.
Mm.
Tayari manake hii farume imepoteza.
Mm.
Sio, umenielewa hapo?
Nakuelewa?
Imepoteza. Sasa ikaonekana kwenye vikao vyao wakabuni kutengeneza njia nyingine ya huyu anayerogwa, huyu akiroga apatikane mtu mwingine wa kumsaidia huyu aliyerogwa asiende kuombewa.
Mm.
Ila ni farume moja.
Kwa ndo wakatokea waganga, lakini ni falme moja kwa kauli yako kwamba ni wale wale.
Wakatokea waganga. Ni farume moja, ni farume moja. Kwa sababu uganga ni nini?
Eh.
Uganga ukimuuliza mtu haraka haraka atakwambia uganga ni dawa.
Mm.
Lakini mimi kwa elimu yangu nakwambia uganga ni majini au ni mganga ni mizimu. Sababu kama
Kwa sababu kazi hizi zinatoka kwa hivyo vitu viwili, majini na mizimu, na ndo watendaji hao.
naam, maana kama ingelikuwa uganga ni dawa, hakuna asiyejua miti.
Mm.
Na tunapokwenda kuchimba watu wanaona ni miti tunayochimba.
Yeah.
Lakini unaweza ukaenda ukachimba usikupe majibu.
Mm.
Kwa sababu unakuwa huna kuburi.
Mm.
Kuburi kwa Kiswahili labda nitemea kwamba huna baraka na kazi ile au hujawekwa wakifu.
Mm.
Unaona? Hujatolewa rasmi kwa ajili ya shughuli hiyo.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo huna baraka ya kazi ile.
Mm.
Unaweza ukampa mtu dawa ile ile aliyompa yule mganga na asifanikiwe.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini mganga akiigusa akampa mtu akafanikiwa, kwa sababu kuna vitu vinavyosindikiza ile dawa.
Mm.
Kuna nguvu iliyoko kwenye mikono yake inayoshikamana na ile dawa.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa baada ya kutoka kwenye hatua hiyo
Yeah.
ya kujua pengine kwamba uganga ni nini na uchawi ni nini, na vyote vinatumia mizizi.
Mm. Okay.
Uganga ni mizizi, uchawi ni mizizi.
Yeah. Okay.
Unaona? Ila isipokuwa tu tunarudi kwenye ile somo niliyokuambia kwamba kujua namna ya kutengeneza au kuwa rafiki wa jini, umtengenezeje na umtumeje.
Mm. Mm. Mm.
Ndipo hapo panapobaki panabadilika sasa kwenye utendaji.
Kuna wakati mizimu inakuwa inaigiza kama, au majini, kuna wakati anaigiza kama yenyewe ni vitu vizuri, lakini ni maigizo.
Naam. Ndivyo.
Lakini kuna watu wanaendaga kwa waganga na wanatibiwa na wanapona.
Inawezekana kabisa.
Mm.
Vinategemeana na kitu chenyewe kimetokana na kitu gani.
Mm. Kwa ubaya ni tayari wao ni familia hii, Familia ya giza, ubaya ndo uko hapo.
Kama
Japo sometime unaweza ukaenda wakakusaidia, lakini ni wabaya.
Yaani kuna kitu kimoja ambacho alikizungumzaga Yesu kwamba inawezekanaje falme kujifitini.
Eh.
Sikumbuki ni andiko gani, lakini niliwahi kulisoma siku zilizopita tu hapa karibuni kwamba haiwezekani falme kujifitini.
Mm. Yaani jini akamtoa jini.
Naam.
Mm.
Hili likoje?
Mm.
Jini anapokuwepo kwenye mwili aliyetokana na mazingira ya kichawi,
Mm.
anapokuja kutibiwa, maana yake huyu jini anatolewa, huyu anaingia mwingine, lakini bado ni familia ile ile.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo huyu anayeingia hawezi kukupa madhara kwa sababu ametokea kwenye familia ile inayosemekana kama ni mazingira ya heri.
Mm.
Sasa huku kulikotokea kwenye mazingira ya shari, huyu anapisha, anaingia mwingine.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo unakuwa uwe hai, maana yake lazima kuwe kumeingia kitu chenye uhai ndani yake.
Ndani yake. Mm.
Kama kimeingia kitu ambacho hakina uhai, maana yake na ile kinga haina uhai.
Yeah.
Ndio nasema kwamba yule mganga bwana anajua, yule mganga hajui. Maana yake kama hajui au unasema kwamba hajui na ni kweli kuna vitu vya kukufanyia ambavyo hukuona majibu yake. Tofasiri yake maana yake alikupa vitu ambavyo havikuwa na uhai.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Lakini akikupa kitu chenye uhai utamsifia na utaona kwamba ni bora kuliko wengine.
Yeah.
Na ukiona unamsifia maana yake kuna kitu alichokupa kikakuingia kwenye mwili chenye uhai.
Yeah.
Ndio tafasiri yake. Kuna mhubiri mmoja nilimwahi kumsikia anasema kwamba ukiweka kinga, ule ni mti unaliwa na mchwa. Sasa kesho tutakuwa umekwisha kuliwa na umekufa. Mimi nikiwa Mwanza nilisema kwamba hapana, ule mti hauwezi kufa.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Ule mti ni kitu kinachomsadikisha huyu aliyoko hapa machoni pako wewe mbele ya mganga.
Ambacho ni kiumbe kisichoonekana.
Unaona? Mganga anaonekana, lakini kile kilichokwenda kuwekwa pale hawezi kukiona yeye.
Ndio iko nachozungumzia.
Kwa hiyo kinapowekwa ule mti, hata siku mbili tatu, kama ni sehemu yenye mchwa, watakuja watakula.
Mm.
Na kama hakuna mchwa, mvua inavyoendelea kunyesha, sikiko ardhini, kitaoza, kitakwisha.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Kikiisha, lakini ile nguvu haiwezi kuisha kama haikutokea nguvu nyingine inayoshinda uwezo ikaisukuma ikatoka, haiwezi kuisha.
Yeah. Mm. Sawa.
Kwa sababu gani? Kilichowekwa pale ni kitu chenye roho.
Ni roho.
Unaona? Ambacho kitamwekea vitu vya kumsadikisha kwamba ana ulinzi.
Okay, sawa.
Sio hapo umenipata?
Nimekupata vizuri sana.
Sasa ni tofauti na vile wanavyosema kwamba ule ni mti unaoza unaliwa. Ukiliwa ile roho ya kile kilichowekwa pale haijafa.
Mm. Huyo sasa inawezekana pia naye kuna mambo hayajui. Hayajui vizuri zaidi mambo ya giza, hajui zaidi mizimu nini.
Aha.
Kwa ndo maana pengine aliongea vile.
Unaona? Sasa na hebu tuache huko tutafika.
Yeah.
Basi tukawa
Ulikuwa umerudi, umetoka kwa ule shehe, umejifunza mambo ya majini. Kwa umerudi kwa ule shehe wako.
nikarudi kwa yule fundi, akaanza kunipa elimu sasa ya tiba kwamba huu ni mti unaweza kuutibia, huu ukiugeuza hivi unaleta madhara na madhara yake ni moja, mbili, tatu.
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Unaweza kaua huu, unafanya hivi, huu ukienda kwenye kaburi kuipiga yule aliyoko pale anapanda na kipanda, labda unaweza ukawa na shida na kitu fulani, unaweza ukachukua kama ni sanda unakata kidogo, usibebe kizima, chukua sehemu
Mm. Mm. Kipande tu.
tena kidogo.
Ukichukua nusu,
Hawezi kukubali yule marehemu.
nani hawezi kukubali? Sasa marehemu si amekufa.
Aya, amekufa wapi? Ile roho ipo pale inafanya kazi. Yaani mtu anapokufa kwenye ulimwengu wa roho, vinategemeana kwanza yule mtu alikuwa kwenye mazingira namna gani.
Mm. Mm. Kwa Mungu, kwa shetani au
Na sasa na baada anapokuwepo pale makaburini, kuna vitu vingine vinavyokuwepo pale ambavyo vinaifanya ule mzimu kufanya kazi.
Vinaendelea. Okay.
Kwa hiyo unapokwenda kupiga pale au kufanya chochote kile, maana yake hapa unanyanyua nguvu ya ule mzimu.
Haya, kwenye nguvu ya mzimu hapo unaozungumzia hapo. Mzimu ambao upo kwa huyo mtu ambaye alikuwa amefariki hapa. Sana sana anakuwa mzimu, sio jini, si ndio?
Sio binadamu tena, ni mzimu.
Okay, sio na sio jini. Au ni inaweza kuwa jini au mzimu. Maana mtu
Mzimu na jini ni kitu kimoja, ila utofauti wake tu, mfano mizimu inayofungamana na familia,
Okay, sawa. Mm. Okay.
wengine wanaitaga malaika wa familia. Maana nilikuwa nikienda kutibu Dodoma, Morogoro na sehemu zingine, wanawaitaga malaika.
Wow, okay. Mm. Sawa.
Malaika wetu, malaika sina nini. Nikamwambia ni sawa, ni malaika wenu, lakini ni sawa na jina aliyoko milimani, ni sawa na jina aliyoko wapi. Ila utofauti wake tu, mzimu unafungamana na ukoo husika, hauhami
Haya. Na hautoki mpaka Utolewe katika maombi labda.
Kwenye maombi labda sawa, lakini kwamba amekuja mganga, amekuja mchawi, hawezi kutoa.
Sawa, sitaki kupoteza swali langu nikalisahau. Ni kuwa tunazungumzia mtu ambaye amefariki pale ambako umeenda wewe labda unataka ukate zako ile nini labda nini ile sanda. Ni nguo au sanda?
Sanda.
Sanda. Sawa, unataka ukate nguo pale, sawa, au sanda kutoka kwenye huyo maiti. Alafu umezungumza, nikatolea mfano wa nusu haiwezekani, ndio ukaanza kuzungumza pale kuna kitu kama kuna mizimu nini. Sasa anachozungumza huyu aliyezikwa hapa, mizimu ambayo inaweza ikazuia huyu, maana tunamzungumzia mtu ambaye hajafa katika Mungu. Sawa? Mizimu ambayo inaweza ikaleta shida hapo ni mizimu ambayo ya ukoo wake, au ni ile mizimu ambayo labda kwenye utafutaji wake kwenye maisha yake alipitwa akawa anachanjwa, anawekewa mamichale, mamizimu yanamlinda, au ni yapi? Ni ya ukoo au haya ya waganga?
Pale kuna mambo makuu mawili ya kuziwia nje na chale au vitu alivyovila akiwa bado kwa hai. Ukiwa ulichovila ukiwa bado uko hai, unapofariki vimeisha, havina uhai, kwa sababu vile vinatumia damu yako pamoja na chale, vinatumia uhai wako wewe ukiwa hai.
Okay. Ni pamoja na chale. Okay. Ukiwa hai, damu.
Ukifa maana yake vimeisha hivyo.
Okay.
Ila isipokuwa sasa pale makaburini huwa kuna, kwa mganga anayekwenda makaburini akiwa hana macho ni rahisi kuumia mganga.
Yeye mganga. Okay.
Kwa sababu gani? Kuna makaburi mengine unakuta yamefungwa na ndugu wa marehemu, yaani anafariki mtu halafu wanapeleka mganga au mtaalamu anakwenda kulifunga kaburi lisichezewe. Kwa hiyo ukienda vibaya, huna macho, utakutana na kile kilichofungwa pale. Sasa ili utoke, unatakiwa uwe na nguvu ya kukishinda. Huna nguvu ya kushinda, basi ndio wale wanaodhalilika makaburini.
Wana?
Wanaokusikia mganga amedhalilika, wamemkuta pale makaburini na matunguli, si na vitu gani, au wagonjwa walipenda kufanya shughuli yao pale wameshindikana kutoka. Ni ukosefu wa macho ya mganga.
Kwa nini mtu wana kwa kumbe nimegundua kitu hapa. Kuna watu wanazindika makaburi yao ya ndugu zao.
Naam, naam, wasisumbuliwe na watu kwenda kuwachukua au kwenda kuyachezea yale makaburi.
Lengo lilikuwa ni nini? Wasisumbuliwe na watu. Huyu aliyekufa hapa ana faida gani mpaka wamzindike?
Huyu aliyekufa hapo
Na zindiko lao lile linamsaidia nini huyo marehemu?
marehemu
Ndio pointi yangu.
linasaidia familia iliyobaki, zinasaidia familia iliyobaki.
Kwa wao kwenye akili zao. Ni kweli huwa inasaidia?
Naam. Kwa sababu gani? Vinategemea kumsaidia mtu. Kwanza chochote kile unachokifanya ili kikusaidie ni imani. Hivi una habari mpaka dakika hii wapo wanaoamini kwamba Mungu wa mbinguni anayeabudiwa hawamwamini na hawahitaji hata kumjua.
Najua wapo. Naamini hiyo kitu. Wapo wa hivyo.
Wanaamini miungu na hiyo miungu inawapa majibu na wameridhika na kuridhia kabisa kwamba kama hapa tuko salama.
Kweli.
Nilifurahishwa na kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku moja nilikuwa nasoma, sikumbuki, na hili ni tatizo ambalo linaniandama kupoteza maeneo niliyoyasoma mpaka nikirejea, kwa sababu na asili ya kuweka tu alama au note kwenye notebook, nakuwa nimeacha na naweka maelezo hapo na mistari.
Okay, sawa. Okay, hamna shida.
Kuna kipengele nikisoma nasema Paulo katika tembea yake alikuta madhabahu imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana na watu wamekazana kufanya ibada. Sasa nikajiuliza, ukiwa na akili timamu unamwabudu asiyejulikana, maanake na wewe mwenyewe unayemwabudu humjui. Sasa anakusaidiaje huyu asiyejulikana? Sasa nilipokuwa nikifikiria, nikaja kujikuta kwamba pengine hata huko kwingine unajikuta pengine unafanya vitu, ukiulizwa kwamba umetumika kwenye uganga, faida ya uganga ni nini? Sana utasifia vile vitu unavyovipata.
Yeah.
Unakula, unavaa, familia inastawi vizuri.
Sawa, tuendelee pale kwenye akakufundisha na mambo ya uganga na nini, tiba pale miti sijui nini.
Kwa hiyo nikajifunza aina za magonjwa,